Safari ya Rashford.
Wewe unapeleka wapi hiyo nguo yangu? Na umekuja kufanya nini hapa kwangu? Alafu unakuja katika njia ya uwizi, unakuja unabeba nguo yangu. Wewe unatafuta nini kwangu mzee?
Kaka, wewe kuna kitu hukijui na huwezi kukijua kwa sababu umefungwa. Mimi harakati zangu zote na kusaidia wewe. Lengo mimi nikuweke katika mazingira unatetea kelele za nini eh? Nguo tu mimi nikuroge wewe. Yaani nikuroge mimi kwa akili zangu mimi nikufanyie mabaya wewe. Mimi nahangaika kukusaidia wewe eh? Ni
Oya, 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 kelele. Sikia nikwambie, unamsaidiaje mtu ambaye hataki msaada wako? Nishakwambia toka siku unachota mchanga, sitaki mimi msaada wako kaka. Inatosha mimi huku sina bigiji za kukaanga mafuriko ya nyasi. Na wewe unataka unitoe msukule kaka? Eh? Yaani wewe unanihangaikia kwa waganga, mimi nimetaka, sitaki msaada wako.
Una akili timamu kweli wewe? Wewe kabisa zimo kichwani zinafanya kazi Odemba. Eh? Mimi nahangaika usiku na mchana. Mimi ndo ndugu mwema kwako bro. Wewe hujui hii mimi nguo mganga ndo kaniagiza, hata ule mchanga mganga mimi ndo kaniagiza.
Hebu toka hapa bwana. Hebu. Oh, wewe. Wewe. Njoo. Wewe, achia nguo. Oya, nitakupiga vichwa, nitakugonga vichwa paralyze. Oh, nitakugonga. Achia nguo yangu. Dogo. Nisikilize. Kaa mbali na maisha yangu, alafu sitaki msaada wako. Umeelewa? Mimi nishatolewa huku inatosha. Sasa wewe unataka nini kwenye maisha yangu? Toka, sitaki msaada wako kaka.
Wewe uelewi, yani wewe hapo umefungwa uelewi, yani wewe uelewi kitu, usiniache.
Nisikilize, unatakiwa kuniacha wewe ambao unaingilia maisha yangu. Mimi nakujueje kama wewe salama? Sikia, wewe mchawi kama wachawi wengine tu. Sepa. Bro, nitakutia kisu.
Bro.
Oya, nishaingia roho yangu kinyongo na ujue.
Blarida.
Fanya kama unaondoka.
Natamani safari ya Rashford.
Nimekuita hapa mwanangu, naomba unisaidie. Najua umeshangaa sana kukuitia hapa. Hapa ni kwako na pataendelea kuwa kwako. Umeona haya maji? Haya maji nataka unisaidie kunimwagia huku ndani kwa mume wako. Kona zote unazozijua wewe, mpaka chumbani, mpaka kitandani, kwenye nguo zake, kwenye viatu vyake, kwenye maji, kwenye chochote kinachomhusu mume wako. Kamwage haya maji. Usiyadharau kuyaona kidogo. Haya maji yalikuwa mengi, bali alibaki kidogo, kaweka humu, kaamua nikuletee unisaidie kumwaga huko ndani, kwa sababu kuna kona nyingine mimi mama siwezi kuzipita. Wewe ni msaada kwangu, nisaidie. Huyu atabaki kuwa mume wako na wewe utabaki kuwa mkwe wangu. Sintakubali kuletewa mkamwana mwingine nisiyemjua tabia zake. Wewe nazijua tabia zako, udhaifu wako naujua, na wewe unajua udhaifu wangu, mabaya yangu, mazuri yangu unayajua. Leo nikaletewa mkamwana mwingine, sitoweza. Utabaki kuwa wewe. Naomba kanisaidie kumwaga.
Mama, hivi kweli una uhakika maji haya yanaweza akawa suluhisho ya matatizo yanayomsumbua mume wangu?
Mwanangu, naomba unielewe. Haya maji si maji yale ya kawaida unayoyajua wewe. Haya maji yameombewa. Haya maji ni ya Mwamposa. Ni mtumishi ambaye ameteuliwa na Mwenyezi Mungu kuja kusaidia wale watu wenye shida, wale watu wahitaji, wale watu walioteseka katika maisha haya kama mumeo. Maanake mwanangu anateseka na mimi kama mama naumia. Suluhisho nimeona ni haya maji, na ninajua kama watu wengi wamepona kwa Mwamposa, basi na mbingu hizi zitafunguka kwa mtoto wangu, atapona kupitia haya maji. Niamini, kwa sababu ndani yangu nimejaa imani na haya maji.
Naomba kwa amani nisaidie.
Sawa mama, nitafanya hivyo kwa heshima yako.
Safari ya Rashford.
Mimi nafikiri shemeji, kama nilivyokuambia, yaani kitu ambacho unapaswa kukiangalia wewe ni hicho kilichokuwa tumboni. Naomba msamehe mshikaji. Mshikaji sasa hivi amekuwa haeleweki, kula yake, tembea yake, eh? Ananipigia simu analia. Nakuja namkuta yuko kwenye hali mbaya, namuuliza brother unaumwa? Anasema bora ningeumwa kanipeleka hospitali, pengine dokta angejua shida yangu. Shemeji yako nikamuuliza shemeji, kwa shemeji? Kwa hiyo mimi ninachokusihi shemeji, msamehe, eh? Usimwangalie yeye, muangalie huyu aliyokuwa tumboni. Huyu mtoto hana hatia, na usije ukakubali hata siku moja shemeji yangu mtoto wako huyo alelewe bila baba, ya kwamba babake mzazi yupo, utamtesa mtoto. Kwa hiyo ugomvi wenu nyinyi muache kubaki kwenu, mwacheni mtoto aishi salama. Si unanielewa shemeji yangu? Unapendana, unapendezana, eh? Kila mtu anajua. Shemeji, msamehe mshikaji basi aishe.
Shem, nampenda sana mme wangu na hata mtoto aliyekuwa tumboni nampenda, na sijaondoka nyumbani kwa sababu tu ya matatizo ambayo anayo. Hivi yule mama yake angekuwa ni mama wa ovyo au mama ambaye hajielewi, si ningeshare mapenzi mimi na mamangu? Yeye wakwenda kumwomba mamake mzazi afanye naye mapenzi. Hichi kitu kinaniuma sana. Hii aibu nimeshindwa kuivumilia Shem, na ndio maana nimeamua nirudi nyumbani kwetu.
Sawa shemeji, sasa nisikilize. Sio kila baya ni baya. Kuna mabaya mengine ni mafunzo kwetu sisi wanadamu. Mumeo sio malaika yule, hata mama yake mzazi sio malaika yule, eh? Na ndio maana akamkosea mama yake, kajua alichokifanya, na mama kajua kuwa mtoto wangu amekosea. Hata wewe pia amejua kuwa mke wangu nimemkosea, na ndio maana yuko kama mtoto mdogo, kila muda anatamani kukupiga goti, mpaka ananipigia mimi simu, anajua kuwa yeye amekosea. Shemeji, Mungu mwenyewe anasamehe, eh? Yeye pale alipo anatamani mbingu ingepinduka hata mara saba apate msamaha wako tu. Mapenzi yanaua, watu wanajinyonga, eh? Yule atadata yule atakuwa chizi yule, muokoe pale alipo. Basi sawa, achana na mume wako, kiangalie kiumbe kilichokuwa tumboni kina hatia. Shemeji yangu, unataka kukubali vipi mtoto wako mle bila baba na baba ya kwamba yupo, eh? Je, angechiti? Shetani kampitia yule, eh? Tumsamee, tumuokoe. Yaani yule tunapaswa sisi kumuokoa, mimi, wewe, hata mama yetu pia anapaswa kumuokoa mtoto wake. Shemeji, mimi nikusihi tu, niko chini ya miguu yako shemeji yangu, please, please, please. Hebu mfanye yule brother aishi katika maisha ya awali, aishi kama wanadamu wengine. Shemeji yangu, nisikilize mimi na unielewe, na nakuomba msamehe brother, amekosa yule.
Shem, nakuheshimu sana na nashukuru pia kwa kuipambania ndoa yangu, na usidhani kama mtoto wangu simpendi, nampenda, ila kwa Rashford siwezi kurudi.
Natamani nife lakini napambania uzima. Safari ya Rashford.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi nashindwa nini nifanye. Kiukweli mimi napitia wakati mgumu sana kuhusu kaka Rashford. Kaka Rashford ana matatizo makubwa mno. Alinieleza kuwa kuna siku alilala akaamka asubuhi akakuta zile sehemu zake za siri zote mama hazipo. Kwa hiyo kaka Rashford yeye cha kwanza alichowaza ni mambo ya shiriki. Akaamua kwenda kwa mganga.
Alipokwenda kwa mganga mama akaambiwa tiba yako ili upone unapaswa kutembea na mama yako mzazi, yaani ashiriki tendo la ndoa na mama.
Yesu wangu, hiki ni nini? Alala na mama yake? Ndio mama. Yesu wangu, yaani akafunue sehemu alikotoka aone. Hii ni laana, laana. Hii dunia inaenda wapi? Ama kweli dunia inaisha.
Kwa hiyo mama ile hali akapaniki, ugomvi ukawa mkubwa. Kaka Rashford akagombana sana na mke wake, akagombana sana na mama. Mama akanifuata mimi akanilalamikia sana, kaka Rashford naye akanifuata akanilalamikia sana. Mimi nikaamua kumshauri kama binadamu au kakaangu kwa uchungu, kaka, basi tutafute mganga mwingine. Kaka Rashford alikatalia kata kata mama. Mimi nikaona huyu atakuwa amechanganyikiwa, siwezi kumwacha kizembe. Mama, nilichotumia mimi busara zangu na akili zangu kumtafuta mganga mzuri. Akaangalia tatizo, akanambia kakako tatizo lake ni kubwa, haya mambo ya kijini na huu ujini, hawa majini wanakaa baharini, wana nguvu kubwa. Ili apone kaka yako, na ukileta tofauti na hichi nitakachokuambia, tatizo lako na la kaka yako linakuwa hili moja. Nahitaji kivuli cha kaka yako. Nikamwambia nataka kivuli cha kaka, nakipataje? Akanambia mvizie kaka yako akiwa anatembea, chota unyayo wako. Mama, yani ile nachota tu unyayo yake, nachota tu unyayo, hata sekunde 3 hazijafika, sio kaka Rashford kamshtua nani huyo hapo. Oh, unachota mchanga wewe, unaniroga, unachota kivuli, sijui maneno kibao. Nikamwambia kaka, mimi nakusaidia wewe, sikurogi. Mama, ndio hicho kinachonichanganya. Naumia sana mamangu.
Kwanza hicho unachoniambia sijawahi kukisikia wala kukiona. Hivi inawezekanaje mtu yani kuamka tu ghafla ajikute hivyo? Kingine kinachokuponza mwanangu ni huo wema. Unamtendea wema ndugu yako, lakini ndugu yako haelewi, anakuona unamloga. Mimi ninachokuomba mwanangu, achana na hizo habari za kusaidia ndugu. Ndugu watakuponza kwenye maisha yako. Sijui kama unanielewa.
Yaani mama, mimi nakuelewa, lakini bado natamani kuacha kumsaidia, lakini ni ndugu, mimi mwanaume, mimi ni ndugu. Mama, nisivyomsaidia mimi atamsaidia nani kaka Rashford? Yeye mwache endelee kunitukana, lakini mama, mimi nitaendelea kumsaidia kakaangu. Si unanielewa?
Ndugu wanakuchekea huku wanakuumiza. Ninachokusihi mimi, naomba achana na ndugu, achana kabisa.
Basi sawa mama, nimekuelewa. Kwa hiyo mimi nafikiri nitakuja tena kesho kutwa tuongee vizuri. Sawa? Kuna mambo yangu binafsi nitakuja. Sawa?
Sawa.
Safari ya Rashford, safari ya Rashford.
Oa, karibu nakuja. Ah. Bro, karibu. Karibu sana.
Hivi mimi naweza kuwa bla zako wewe? Na kuuliza wewe, unahisi mimi naweza kuwa bla zako wewe? Na kama mimi ningekuwa bla zako wewe, ungekuwa unafanya mambo ya shirki juu yangu? Sasa mguu wangu kuja kwako, sijaja kwa wema kabisa, bali nimekuja kukuonya kwamba kaa mbali na maisha yangu, na mimi sihitaji kabisa msaada wako wewe, kwa sababu haiwezekani. Jana umechota tu mchanga wangu mimi, alafu leo unakuta mauzauza kwangu. Silali, namuona mtu mbele ya macho yangu afu anapotea kama yule wa kwanza, lakini huyu wa tofauti na huyu, inaonyesha kabisa wewe ndio umemtuma. Sasa dogo, Kaa mbali na mimi. Nitakuja kukurudishia mapigo ambayo hutokuja kuamini kwenye maisha yako. Nimekuja kukuonya. Sitaki ubaya na wewe. Kaa mbali.
Unajielewa kweli bro? Eh? Nisikilize. Wewe unapiga ngoma kwa nyundo aliyo kwamba ngozi ya akiba huna.
Kwa hiyo unanitoa miufahamu? Unaona mimi chizi? Unaona mimi sijui baya na zuri? Ina maana unaponitazama unanivesha kilemba cha ukoko kikiwa cha kitenge kipo nikutazame tu. Sikiliza nikwambie, kama nimeondolewa mimiku inatosha, na unanipa wasiwasi nianze kuhisi kwamba wewe unahusika juu ya mazaga yangu kupotea. Unahusika kwa asilimia zote, ndio.
Unasemaje wewe? Brother, mimi najielewa. Sasa nisikilize. Mimi ninachokifanya nitaendelea kukifanya mpaka mwisho wa maisha yangu. Alafu usichokijua wewe, wewe akili zako haziko sawa kwa sababu umerogwa na utaendelea kurogwa. Kuna shida kujielewa, alafu una panic hapa nyumbani kwako.
Wewe acha ufara huo. Oya, nitakubonda. Dogo, nitakupasua sasa hivi. Oya, nitakutimba kwako ndio.
Kwangu. Kwangu bro. Nini? Wewe unataka kusemaje?
Unachukuliaje kwa? Wewe unasemaje?
Wewe vipi babu?
Wewe unasemaje yani?
Bro.
Unafikiri kwako siku mudu?
Bro, mimi nimepanga.
Wewe ni dogo mzee.
Nimepanga hapa wewe.
Kwa hiyo kama umepanga wewe nakugonga alafu hakuna chochote mbujira yote atasema hapa. Alafu najua kwa kukupeleka nikugonga ngumi. Oya, wazazi wetu baba mmoja, mama mmoja. Nakupiga kama napiga mdogo wangu.
Kwa unajivunia ukubwa.
Alafu nagonga kama nagonga ngoma. Sio ukubwa.
Unajivunia ukubwa.
Sio ukubwa. Ukiendelea na issue zako hizo mimi nitakugonga. Na tunakoelekea ili jambo nitamshirikisha na mzee. Maana wewe hujielewi. Ah, we!
Ah. Hawa majini majini wenu hawa, hawa majini majini wenu hawa wanawaingia kwenye akili zenu. Kwa hiyo mnatuona sisi ndugu wachawi sasa hivi. Nakuambiaje? Huyo jini aliyekupata mimi nitapambana ili nimtoe, mbwege mkubwa mshamba wewe. Wapo ulipo umerogwa, ujielewi chizo, naambia mimi nakuaga, mimi nakusaidia maisha yako. Mimi nafikiri kama safari nilishaianza. Na changamoto kadhaa nilizopitia wewe mwenyewe unazijua. Na ulinitia moyo ukaniambia nisikatishe njiani safari yangu niendelee nayo. Lakini maji yamefika. Kwa sababu siwezi kumsaidia Rashford tena. Yaani mimi msaada wangu umegeuka kuwa uadui. Eh? Wema wangu mimi Rashford nahangaika usiku na mchana, wewe mwenyewe shahidi, napitia mambo mengi sana. Leo mimi Rashford anaona adui kwangu.
Tutepa. Nisikilize kijana, hiyo kauli sio mara ya kwanza kuiongea, nami narudia tena. Hapa umeshaingia, hutakiwi kutoka mpaka utakapomaliza jambo. Kumbuka kuwa uko hai kwa ajili yangu. Ukijaribu kutoka hapa, basi Malkia Hekela, wewe ni halali yake, atakuua. Atakuua Malkia Hekela.
Sasa na kumalizaje ya kwamba changamoto ni nyingi, eh? Changamoto kwangu mimi naziishi. Nisikilize, kuna kitu mimi nataka nikwambie. Hata mama yangu mzazi alishawahi kunionya dhidi ya hawa hawa ndugu, jinsi ya kuwasaidia kwenye hii dunia. Aliniambia niachane nao kabisa kwa sababu yeye alishawahi kumtokea, lakini mimi moyo wangu na kukuamini wewe, kukusikiliza wewe, nikaamua kuvaa mabomu, lakini Rashford kanishinda. Kama kunaweza au unaweza, kuna uwezekano, naomba unitoe.
Kuna kitu usichokijua mwanadamu na hauwezi kukijua. Ile sio akili ya Rashford. Kumbuka, hayo yote yanayosababisha ni Malkia Hekela. Malkia Hekela. Hivyo basi usimlaumu sana Rashford kwa sababu sio yeye. Umenielewa?
Sasa kama mtu ambaye mimi namsaidia, yeye hataki mimi nimsaidie, haoni thamani yangu ya msaada, mtusi, mchawi.
Namzuia riski zake kwenye mafanikio yake. Yaani kwa nini sasa mimi naendelea kumsaidia? Inatosha. Nifute tu kama inawezekana kunifuta mimi nifute, yani nitokane na hii habari, yani nifute.
Sawa. Inatakiwa uishi kwa amri zangu na kutii sheria zangu. Hivyo basi, naomba utulie. Ili jambo litaisha taratibu, bila haraka, bila pupa. Na Malkia Hekila tutamkalisha chini, yaani tutamfanya kama sungura. Tutepa. Mimi ndo Tutepa.
Rashford, nadhani juzi kati mimi hapa nilikuja ukaniambia malalamiko yako juu ya ndugu yako, na kama nilivyokuahidi kwamba hilo swala niachie mimi nitalifanyia kazi.
Ndio mzee.
Na kweli nilipofika nyumbani tu asubuhi yake bwana nikamwita. Nikamwita nikamweleza kwamba ndugu yako amenijia malalamiko 1 2 3.
Ndio.
Basi na yeye naye akajaribu kuniambia kwamba mimi nilikwenda kwa mganga lakini sikwenda kwa nia mbaya, lengo langu nilitaka nimsaidie yeye. Bwana, nikamwambia lakini pamoja na hayo, hivi ungekuwa wewe hicho ulichokifanya ungeridhika?
Ndio.
Kwa sababu hivyo vitu ulitakiwa wewe mwenyewe umshirikishe ili mkubaliane. Oh, hayo ndio alikuwa masharti ya mganga. Kama basi kwa kweli umekosea, ila fanya mpango uende ukamshike mikono ndugu yako, mkae muyaongee muyamalize. Sasa nikaona kuwaacha peke yenu si vizuri, nikaamua na mimi nije ili nia yangu wanangu mshikane mikono ili hili jambo liishe. Hicho ndicho kilichonileta. Unajua mzee wangu, udogo anazingua sana, lakini cha kwanza ninakushukuru kwa sababu umetumia busara na umeona hili jambo lina umuhimu kiasi gani mpaka kufikia hapa. Niseme tu kwamba mi udogo mi simuelewi, kwa sababu toka ameanza kufanya vitu vyake hivyo, huwezi amini mzee, mambo yangu naona kila saa maruweruwe, mavitu mengi mengi. Hivi juzi kati tu hapo mlangoni kwangu hapo getini, nimeingia getini, nakuja kugeuka nyuma nimeona mwanamke, nakuja kumfukuzia hadi huku kwenye penuni huku nyuma huku simuoni. Lakini baada ya mambo hayo alianza kuyafanya udogo. Sasa najiuliza, matatizo niliyokuwa nayo hayatoshi mpaka ndugu yangu kabisa anakuja kuniongezea mimi matatizo. Udogo ni bwege sana huyu. Yaani bwege sana huyu. Yaani mambo yake huyu ya ajabu ajabu tu. Sasa hicho kitu mimi kinanikwaza. Na sielewi anataka nini. Kwa nini afanye mambo ya kishirikina shirikina haya? Anasema eti ananisaidia, mimi nataka msaada wake mimi. Anazingua sana udogo. Yaani wewe unazingua.
Oya, mimi sipendi dharau juu. Baba, nilikuambia mimi nimekuja kwa lengo la kumwomba msamaha. Unaona anavyoniletea dharau mbele yako. Kwa hiyo mimi bwege au? Mimi bwege?
Wewe bwege.
Mzee, mimi nakusaidia mimi bwege.
Wewe nani nataka wewe sio bwege sasa. Mimi nimekwambia nataka msaada wako.
Sasa msaada mimi nakusaidia afu unaniambiaje bwege mbele ya mzee? Kwa hiyo unanitia dharau au?
Mimi nautaka msaada wako sasa, mbona nilazimisha? Huyu vipi mzee huyu? Huyu vipi?
Baba, baba.
Unajua mimi wewe sikiliza.
Oya, usinitishie ujue.
Mimi oya, mimi nitakubonda mbele ya mzee, nitakupasua. Kwani wewe nikutumu nisaidie?
Mimi nakusaidia mimi bwege.
Wewe nani nataka wewe sio bwege sasa. Mimi nimekwambia nataka msaada wako.
Unamuona eh? Unamuona eh? Mimi nahangaika na kusaidia wewe, kwa unanichukulia mimi boya, yani mimi poyoyo sijielewi. Nisikilize. Alafu usiniletee dharau mbele ya mzee hapa. Mimi sijali kama ni kwako na uwezo kwa chochote. Mimi sio fala wewe, unanichukuliaje wewe? Baba, baba.
Huyu vipi? Unajua mimi wewe sikiliza.
Oya, usinitishie ujue.
Mimi oya, mimi nitakubonda mbele ya mzee, nitakupasua.
Unasemaje?
Nitakubonda ujue.
Unasema
Wewe unanichukuliaje wewe? Wewe unanichukuliaje?
kwa hiyo wewe unasemaje? Yaani unaniambia sikiliza mzee, bro, mimi sio fala. Umeelewa? Usiniambie mimi fala mbele ya mzee wangu unanichukuliaje? Wewe vipi babu?
Wewe unaniambieje wewe?
Wewe unaniambiaje mimi miaisha?
Wewe mieusho. Kwani nikutumu uende kwa mganga mimi?
Babu miaisha vipi?
Mimi nikutumu uende kwa mganga?
Wewe usiniletee usinichi ujue mimi nitakuta.
Oya, oya, uko kwangu juu. Afu usinichukulie kawaida.
Mzee.
Mimi nitakubatua mbele ya mzee ujue.
Unasemaje?
Umeenda kwa mganga kuniroga afu unachukulia kawaida.
Rashford,
Mzee huyu anazingua huyu mzee.
Nimekuroga mimi?
Yaani amefanya hivyo ujinga wake afa anakuja kunitambia hapa kwangu.
Oya, hapo ujue sikiza mzee huyu analeta dharau sana kwa sababu akakuona. Nisikilize. Mimi wewe sijakuroga, usiniletee habari za kishamba, usiniletee hapa mimi sijui kama ni kwako, mimi hapa ni kwangu, hapo mimi sikilize. Mimi niko kwa mganga wa lengo kukusaidia wewe fala nini?
Wewe bwege na nani fara? Amzana.
Hebu kajani basi. Ya bwana wewe. Ngoja.
Ngoja. Mzee niache.
Ngoja.
Jamani. Ya nini?
Ngoja kwanza Rashford bwana. Mwanangu mnataka kuuana jamani.
Safari ya Rashford.
26 26 26.